Habari za jioni, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi Noel Mlay. Hali ya joto imekuwa ikiendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hali ambayo inapelekea uwepo wa fukuto katika maeneo hayo, na kiwango cha juu cha joto kwa siku ya kesho kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika maeneo ya mkoa wa Pwani pamoja na Dar es Salaam. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Leo usiku tunatarajia maeneo kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma, maeneo ya mkoa wa Katavi, tunatarajia kuwa na alama mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Tabora, maeneo ya mkoa wa Rukwa, Mbeya pamoja na Songwe, tunatarajia kuwa na alama mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Singida, Dodoma, Iringa, Njombe, Ruvuma pamoja na Mtwara, tunatarajia kuwa na mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo ya pwani ya kusini na visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kuwa na mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada na kutakia usiku mwema.